Hamasa inazidi kuendelea kuelekea katika michuano ya CHAN ambayo itafanyika Agosti 2 katika timu ya taifa Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Tuko katika maeneo haya ya Kawe. Moja kwa moja hamasa ikiwa ni kubwa, mashabiki wakijitokeza hapa wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia wengine wakipata tiketi yao wakinunua hapa. Tiketi ya VIP A ikiwa ni shilingi 10,000, lakini pia VIP B pamoja na C ni shilingi 5,000, lakini viti vya mzunguko ni shilingi 2,000. Langu ni Mohamed Defense na pembeni yangu niko na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Kiongozi, tumeanzia hamasa pale Mbagala, leo tupo Kawe. Hamasa inaendeleaje so far mpaka sasa hivi?
Ya kusema kweli tunaendelea vizuri na hamasa toka tulipoizindua pale Mbagala Zakhem, na kama unavyoona kusema kweli wananchi mbalimbali wameanza kujitokeza kununua tiketi. Ndio jambo ambalo kusema kweli tulikuwa tunalitarajia kwamba tunapokuja maeneo kama hivi, maanake ni kwamba tunatarajia hamasa ile iweze kuwaibua wale ambao tumekuwa tumewasogelea, na sote ni mashuhuda, unaona kwamba mtu wa N-Card tunatembea naye na ambaye kwa namna moja ama nyingine tulipoelezea watu kuhusiana na uwepo wa tiketi, watu kwa wingi kabisa tayari wameanza kununua tiketi, ambayo ni jambo kubwa sana.
Mwitikio kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii tuko hapa Kawe, unazungumziaje kwa ujumla, lakini pia namna ambavyo mashabiki wa timu ya taifa Tanzania wanavyojitokeza kununua tiketi?
Ya toka tumeanza mpaka sasa hivi kusema kweli mwamko umeendelea kuwa mkubwa zaidi, msisimko unaanza kuwaingia wananchi, msisimko wa mashindano, lakini msisimko wa mchezo wa ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha, niendelee kuwaomba Watanzania, tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa shilingi 2000, 5000 kwa 10,000, kiingilio ambacho kusema kweli ni rafiki sana, ambacho kila mmoja anaweza akakimudu. Twende tukaisupport timu yetu ya taifa, twende tukaisupport taifa letu kwa sababu linakuja nyumbani.
Ile ambayo moja kwa moja ulikuwa unazungumza kwamba jezi zipo, lakini pia watu wajitokeze kununua tiketi. Bado jezi zipo za timu ya taifa Tanzania kwa wale ambao moja kwa moja itajitokeza kununua tiketi.
Jezi zipo, japokuwa hatuwezi kumfikia kila Mtanzania kwa hizi jezi ambazo tunazigawa bure, lakini kama hautapata hizi jezi ambazo tunazigawa bure, bado ziko jezi ambazo unaweza kwenda kununua kwenye maduka yote ya Sandaland, zinapatikana.
Kwa kumalizia, kumekuwa na tabia moja kwa moja mashabiki wa timu ya taifa Tanzania kusubiria mpaka siku ya mwisho kuja kununua tiketi. Unawaambia nini hao ambao moja kwa moja wanasubiria mpaka siku ya mwisho ili hali bado muda wanao kununua tiketi mapema?
Ya umekuwa ni utamaduni kwa asilimia kubwa, lakini ndio maana tunapopita kama hivi kwenye hamasa na watu ambao wanauza tiketi, maana yake tunajaribu kuwahamasisha wanunue tiketi mapema ili kupunguza huo msongamano katika siku za karibuni.
Shukrani sana kiongozi.
Asante.
Okay, asante. Asante sana.